Mtazamaji wa Moshi FM Online, hapa niko kijiji cha Korini Kusini, kitongoji cha Rau KDC, kata ya Mbokomu, ambapo hapa kuna tukio la kikatili limetokea, ambapo inasadikika mtoto mwenye umri wa miaka 7 amefanyiwa kitendo cha kikatili, amelawitiwa na mzee ambaye anafahamika kwa jina la Dickson Elia Njau mwenye umri wa miaka 60. Na hapa tumefika katika eneo la tukio na moja kwa moja basi tutazungumza na wahusika, watu wa karibu kwanza wa mtoto huyu, ambapo kuna bibi ambaye ndo mlezi, mara nyingi anabaki na mtoto huyu nyumbani, na mama yake pia tutazungumza naye. Lakini je, mtuhumiwa ambaye yeye anatuhumiwa kwa ukatili huu ambao kila siku tunakemea katika jamii, yeye anasemaje kuhusiana na tuhuma hizi? Lakini mwenyekiti wa kijiji cha Korini Kusini pia naye tutazungumza naye kwa hizi taarifa, ana yapi ya kuzungumza, ana kipi cha kuiambia jamii kwa ujumla. Mimi ni Doris Sisoba.
Baada ya dakika tumekaa pale, nikashangaa mtoto anafungua mlango, anatoka ndani kwa huyu baba sasa huyu. Anatoka ndani. Nikamuuliza mtoto, mbona saa hizi huko huko ndani? Akaniambia tuko na babu. Nikamwambia ndani mnafanya nini? Akasema niko na babu nachezea baskeli. Nikamwambia kwa nini saa hizi? Akasema huyu akatoka. Akasema hivi, alikuwa anachezea baskeli. Mimi nikamchukua yule mtoto. Nilivyomchukua nikaenda naye nyumbani. Nilivyofika nyumbani nataka kumuogesha, huyu anakataa. Alivyokuwa anakataa nikamkamata kwa nguvu, nikamvua nguo, nikamfunga kitenge. Nilivyomvua zile nguo, nilivyomfunga kile kitenge, nikamwona mtoto amepakwa mafuta. Nikamuuliza haya mafuta umepakwa ya nini? Akasema babu amenivua nguo. Alivyonivua nguo akanilaza kitandani, akanifanyia tabia mbaya. Nikamwambia he, tabia mbaya. Nikamchukua yule mtoto nikamrudisha kwa mamake huyu hapa. Nikafika nikamwambia mamake, hebu muulize huyu mtoto, mjomba Diki amemfanyia nini huyu mtoto? Akasema hebu njoo. Akaenda akaulizwa, ehe, umefanya nini? Akasema babu aliniita ndani, alivyoniita ndani akanivua nguo, alivyonivua nguo akanipandisha kitandani, alivyonipandisha kitandani akanifanyia tabia mbaya.
Una tabia hata ya kumwachia labda mtoto niangalizie kama mjukuu?
Namwachia huyu hapa, namwangalizia, yani nimemfanya yani huyu mtoto yani kama mjukuu wake. Nikienda sokoni naenda kumuomba, namwambia mjomba, naomba niangalizie huyu mtoto, baada ya dakika tu kidogo narudi. Naenda saa 12 ile, saa 1 labda na dakika 20 au 30 nimesharudi saa 2 kasoro. Naenda kumchukua mtoto wangu namwambia twende nyumbani, namchukua. Lakini hajawahi kunieleza hilo swala. Ila jana sasa ndo akaniambia sasa kwamba babu amenifanyia hiki wakati anatoka shule.
Baada sasa ya kugundua amefanyia hivyo, ukachukua hatua gani kama bibi?
Baada ya kugundua sasa kwamba mtoto amefanyiwa hivyo, nikampigia mamake simu saa hiyo hiyo, nikampigia, alikuwa kazini. Nikampigia, hebu njoo haraka, mtoto amefanyiwa kitendo ambacho sio cha hakistahili.
Mama kama mama, tunajua mama ni uchungu ukisikia mtoto wako amefanyiwa kitendo hiki. Ulivyopokea hizi taarifa, kwanza hatua ya kwanza ulifanya, hatua ya kwanza baada ya kupokea hizi taarifa ulifanya nini?
Ni kwanza nilishtuka, nilivyoshtuka, nilivyokuja nyumbani, nikamchukua tu mtoto, nikampeleka pale Majengo polisi, lazima nikakate PF3 kabla sijaenda hospitali. Nikaenda nikakata PF3 pale, nikapelekwa na askari pale Majengo polisi. Nilivyopelekwa Majengo polisi pamoja na askari, tukamkuta dokta, akaingia akamcheki. Alivyomcheki wakasema kwamba hawezi kutupatia majibu kwa sababu ilikuwa ni usiku, turudi kesho ambao ni leo tukapate majibu na ile barua iliweze kugongwa muhuri. Nikaenda nikapata majibu, nikarudi tena polisi, wakaniandikia maelezo, wakakata maelezo, wakanipa RB, ndo nikaja kwa mwenyekiti.
Na hospitali baada ya kumcheki sasa wakathibitisha?
Dokta hakuniambia mimi, bali aliandika pale kwenye ile statement the way alivyoandika, aliandika tu kwamba mtoto amefanyiwa kitendo ambacho sio. Kwa hiyo sikujua kingine ambacho kinaendelea. Yeye dokta mwenyewe ndo atatoa maelezo ambayo yako sahihi.
Baada ya kukaa na mtoto wako kuzungumza naye, alikueleza labda kashafanyiwa kitendo kama hichi mara ngapi? Kama mama ulijaribu kuzungumza naye ili kujua labda au kama alishaifanyiwa na mtu mwingine au na kama alifanyiwa na huyo ni mara ngapi?
Hakuwahi kufanyiwa na mtu mwingine, ndo hiyo jana niliposikia, nilivyokuja nimeambiwa, na tukawa tunamuuliza pale, tukawa tunamuoji, akawa anasema kwamba kuna siku bibi alivyoenda kule, mtoto alivyopelekwa kule, akawa alijaribu kumvua nguo, lakini mtoto akafanyaje? Akapandisha nguo, akakataa. Lakini na haikuwahi, yani ni kwa mara ya kwanza, hakuwahi kuniambia kitendo kama hiki, wala haikuwahi kusema, na hata yani hajawahi, yani kwa mara ya kwanza jana.
Ni muda gani wewe unapata hasa kukaa na mtoto wako kuzungumza naye?
Napata muda mwingi sana wa kuzungumza naye kwa sababu pindi ninaporudi kutoka kazini jioni huwa tunaongea. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia ambavyo tunaongea naye. Pia mamangu kuna vitu vingi ambavyo pia anaongea naye. Kwa hiyo ndo hivyo.
Pole sana.
Asante.
Mtoto mzuri, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Unaweza ukaniambia ulivyotoka shule ukaenda wapi siku hiyo ya jana?
Kwa bibi.
Kwa bibi. Na ulienda wapi kucheza? Ulienda wapi kucheza?
Kwa bibi.
Kwa babu ulienda saa ngapi? Kwa babu ulienda? Kwa babu ulienda?
Ndio.
Na hichi kitendo hichi kibaya, hii tabia mbaya babu ambao unasema alikufanyia ili je, mlikuwa mnaongea tu au alikuita?
Aliniita.
Akakwambia nini?
Hakuniambia kitu.
Hakukwambia kitu. Alivyokuwa anakufanyia sasa hiyo tabia mbaya, alikufanyia sehemu wapi? Yani ndani kwake?
Ndani kwake.
Ndani kwake. Akakwambiaje?
Hamna alichoniambia.
Na hayo mafuta alikupaka?
Ndio.
Aha, na baada ya kukupaka hayo mafuta na baada ya kukufanyia hicho kitendo wewe ukafanya nini sasa? Na hiyo ilikuwa ni mara ngapi kukufanyia hivyo?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Na baada ya hapo ukaenda kumwambia bibi au ulimwambia bibi au kumwambia?
Nilimwambia bibi.
Na bibi alijuaje sasa kwamba wewe umefanyiwa kitendo kibaya? Bibi alijuaje?
Nilimwambia.
Akakuangalia?
Ndio.
Na baada ya kukuangalia sasa, ali wapi aliona sasa umepakwa mafuta? Sehemu gani ulipakwa mafuta?
Huku nyuma.
Ndio alikupaka mafuta. Ah, okay, sawa. Na ukimuona sasa hivi huyo babu aliyekufanyia hivyo unamfahamu?
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko hapa, yani huyo babu aliyekufanyia hivyo.
Ndio.
Mshike mkono.
Kamshike mkono utuambie ni babu yupi ambaye alikufanyia hii tabia mbaya. Nyanyuka sasa. Baba, unaitwa nani?
Naitwa Dickson Njau.
Dickson, wewe ni babu kwa maelezo ya wazazi wa karibu kabisa wa mtoto huyu. Ni babu ambaye unashutumiwa kufanya kitendo hiki. Wewe una lipi la kuzungumza?
Ni kweli
Na mtoto, na angekuwa ni mtoto wako kweli, wewe ungekubali kumfanya hivyo?
ni mbaya.
Jana ilikuwa ni mara ya ngapi?
Ya pili
Na wakati unapofanya namna hiyo, huyu mtoto alikuwa analia au alikuwa alii?
hali
Nikiwa ni mnyama.
kweli elimu kuna hapa
Nakwambia wewe ni mnyama. Hii miana yake imejazana chungu nzima huku kweli, unakwenda kumnani mtoto.
hamna Mungu na nilikuwa najaribu lakini sikumfanya kabisa ndani kabisa. Ni mapombe, ni mapombe.
Maana sitaki watu.
Nilikuwa nimelewa mimi. Mungu na hapa.
Naomba mara ya kwanza umefanya hivyo. Mara ya kwanza umefanya ukiwa umelewa.
Hata jana.
Mara ya kwanza umefanya ukiwa umelewa.
Hata jana nilikuwa nimelewa sasa.
Na mara ya pili umelewa.
Nilipotoka shamba huko nikaenda kupiga pombe nikarudi, nimepumzika pale ili nioge, nikika maji yangu jikoni ili nioge, ndio huyo akaingia akichezea basikeli pale. Ule yale upumbavu nilikuwa nimeweka kichwani, ndio kakuta nimeshamshika shika huyo.
Na ni mafuta gani unampaka?
Kuna mafuta yalikuwa pale ndani.
Ya aina gani?
Hii nini?
Wewe mafuta gani unampaka?
Yalikuwa Vaseline, sijui Vaseline,
Hivi sauti yangu unaichukua hapo?
sijui Vaseline, sijui mafuta gani yale. Mimi hata sielewi, alikuwa kule kwa bibi, kwa mama.
Tulipata wasaa wa kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji ambaye basi moja kwa moja aliletewa malalamiko haya ya huyu mtoto kufanyiwa hichi kitendo cha kikatili. Mwenyekiti, baada ya kuletewa hili swala, wewe kama mwenyekiti ni hatua gani ulizichukua na una lipi la kuambia jamii kuhusiana na huu ukatili?
Kwanza mwandishi wa habari, ni moja kati ya jambo ambalo limeniumiza sana. Na mimi kama mzazi, kuondoa hata kiongozi katikati ya jamii, lakini kama mzazi Ni kweli nikiri kwamba limeniumiza sana. Hatua ambayo nimeona iliyostahiki, kwanza, jambo la kwanza nimeona ni vizuri kwanza nitafute polisi jamii ili wamsake kokote aliko mpaka apatikane. Na nashukuru Mungu kwamba vijana wangu wamefanya juu chini na wamehakikisha kwamba wamempata na wamemleta. Jambo la pili ambalo nimelifanya ni kuhakikisha kwamba tunamhoji ili tujiridhishe kabisa kwamba ni kweli kitendo kile amefanya. Lakini ninashukuru Mungu kwamba baada ya mahojiano, kwanza kumsikiliza mtoto, kumsikiliza bibi, kumhoji na yeye. Nyie ni mashahidi, mmesikia kwamba amekiri kabisa kwamba kitendo kile amefanya na ameshafanya zaidi ya mara moja mara mbili. Ni kweli niseme kinaudhi, kinaumiza, ni dhambi na wala siwezi kukielezea, kwa sababu kwa mzazi yoyote, kwa mtu yoyote mwenye mtoto ambaye anaamini kwamba anaondoka anasema mtoto huyu ninamwacha kwa jirani, ninamwacha kwa babu, ninamwacha kwa bibi, alafu anakuja kukuta mtoto wake amegeuzwa mteja kwa ajili ya kufanyiwa vitendo vya kifirauni namna hii. Hakika ninataka kukiri, vinaumiza na kuumiza na kuchosha roho. Mimi niseme tu, niombe ndugu zangu wananchi na wale wote wanaonisikiliza, hii jamii inayotuzunguka, wazazi naombeni tusiwaamini sana, kwa sababu ni kweli kwamba tumewasikiliza wazazi na bibi wanasema waliamini sana familia ile kwamba walikuwa anakuwa anastahili kweli kukaa na mtoto wao bila tatizo lolote. Na kama vile ambavyo nyewe waandishi wa habari mmemsikia bibi akiwa anasema hakika ni kweli mtoto yule hata tukio tukitoka tuko tunamwacha mikononi mwake. Sasa kama kweli ile jamii ambayo tunaamini kabisa kwamba inaweza ikasimama ikatutunzia watoto, lakini jamii ile ile ndio inaosimama sasa kuangamiza watoto. Sasa na mchungaji ambaye anageuka na kula tena kondoo. Kwa kweli ni kitu kendo ambacho ninakiri kwamba kinaumiza mno. Ndugu zangu, mimi niombe tuungane wote kupiga vita vitendo hivi vya unyanyasaji wa kijinsia. Kitendo hichi alichokifanya huyu bwana cha kumlawiti huyu mtoto katika mazingira haya, mimi niombe kilaaniwa na wapenda amani wote. Wapenda amani wote niombe ukweli wa kilaani. Na baada ya kufanikiwa basi kumkamata, mimi nadhani swala hili tunaliachia vyombo vya serikali. Wao ndio watakaojua ni nini watakachokifanya. Kwa sababu ni kweli mtoto anaeleza vizuri, ushahidi unaonekana vizuri, mhusika kajieleza vizuri. Sasa mimi nadhani vyombo vinavyohusika vyenyewe vitajua ni nini kinachofanya. Isipokuwa ni kweli niseme neno la mwisho, tusiwaamini sana wale wanaoizunguka jamii kwa ajili ya kuacha watoto. Tunawaachia watoto tukijua wako salama, lakini matokeo yake wale ambao tunafikiria ndio wanawatunza salama, wao ndio wanageuka tena kuwageuza mtaji wa kuwatenda maovu. Jambo hili linaumiza sana, tuchukue fundisho kwenye hilo. Asante sana mwandishi wa habari.
Asante. Kutoka hapa eneo la tukio, kijiji cha Korini Kusini, kata ya Mbokomu, kitongoji cha Rau KDC, sisi hatuna la ziada. Usiache kusubscribe Moshi FM online, lakini pia usiache kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram ni Moshi FM 1, Facebook ni Moshi FM 90.7. Mimi ni Doris Sisoba na nyuma ya kamera alikuwa ni Michael Bwire.